Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zenu katika markaz Daarul Hadithi Ununio wana furaha kubwa kuwatangazia Waislamu popote pale watakaposikia wito huu katika taasisi ya Daarul Hadithi Ununio Islamic Centre ambayo imepata usajili wake tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Wanakusudia kulitumia eneo lao kwa ujenzi mkubwa kabisa wa kituo kikubwa cha dini ya Kiislamu kwa upande wa elimu ya dini na upande wa elimu ya mazingira pamoja na huduma za kijamii. Kituo kimekusudia kutoa elimu kuanzia ibtidai mpaka mutawasita mpaka athanawi kwa upande wa vijana wa Kiislamu wa kiume na vijana wa Kiislamu wa kike. Lakini pia wameweka kitengo maalum kwa ajili ya kuhifadhia Qur'an.
Na vile vile wanakusudia kufungua kitengo kitakachokuwa kinashughulikia elimu ya jamii.
Elimu hizi zitatolewa kwa pande zote mbili za jinsia, kwa maana upande wa wanaume na upande wa wanawake. Ununio imekusudia kujenga kituo ambacho kitakuwa kinatoa huduma za afya kwa upande wa mama na mtoto. Na sehemu ya kwanza ambayo tumekusudia kuanza nayo ni eneo la msikiti. Msikiti huu utakuwa una jumla ya ghorofa 4 za juu pamoja na sehemu ya chini. Katika sehemu ya chini pamoja na ghorofa ya kwanza, msikiti wetu utachukua jumla ya waumini 2760. Ghorofa ya pili itakuwa ni kwa ajili ya elimu. Katika sehemu fulani ndani ya ghorofa hii ya pili patakuwa ni maktaba kubwa, maktabatun ilmiya, ni maktaba kwa ajili ya rejea za elimu ya dini ya Kiislamu, na hii itakuwa ni kazi kamilifu zitakazofanywa kwenye ghorofa ya pili. Ama ghorofa ya tatu itakuwa ni eneo kwa ajili ya tahfidh al-Quran, ambapo katika eneo hili la tahfidh al-Quran pia patakuwa pana vyumba vinne kwa ajili ya tahfidh ya Quran, vyumba viwili vya ofisi za walimu na chumba kimoja kwa ajili ya mudir. Hii itakuwa ni ghorofa ya nne, na ghorofa ya tano itakuwa ni kwa ajili ya vyumba vya kulala wanafunzi, ambapo kwa ujumla patakuwa pana vyumba 8 kwa ajili ya kulala wanafunzi. Kila chumba kimoja kitakuwa kinachukua wanafunzi 25. Kwa hiyo katika vyumba 8 kutakuwa kuna wanafunzi takriban 200 watakao kuwa wanalala katika vyumba hivyo. Lakini pia tumepanga kutakuwa kuna vyoo 8 kwa ajili ya kuwahudumia wanafunzi hao. Hili ni jengo ambalo litakuwa ni kwa ajili ya msikiti tu. Msikiti huu una nguzo 44 kwa tathmini ya wahandisi na mkandarasi wametupa tathmini kwamba kila nguzo moja itagharimu shilingi milioni 7. Unaweza ukashiriki pamoja nasi katika ujenzi wa msikiti huu kwa kutuma chochote ulichokuwa nacho katika akaunti ya Darul Hadith iliyopo katika Amana Bank tawi la Tandamti Kariakoo, ambapo namba za akaunti yetu ni 0011404777600001. Kwa namba za Tigo Pesa ni namba 0677663737. Kwa upande wa M-Pesa ni 0766663737. Tunapokea ushauri, rai, nasaha, mchango wowote wa mawazo, lakini pia tunapokea yule ambaye ataamua kuujenga msikiti wote, tukamwakilisha kwa mkandarasi ambaye amechukua kontakti za kujenga msikiti huu. Vile vile wanaweza kashirikiana watu watatu wanne kwa ajili ya kuweka nguzo moja ambayo tumesema ina gharimu milioni 7. Michango hii yote tunaipokea. Karibuni sana Waislamu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man bana masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, ambaye atajenga msikiti Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mfano wa msikiti huo aliojenga, atamjengea nyumba peponi.